Kwa sababu nimekaa naye kule, tumekaa Mahonda kama miaka 5 pale.
Baada ya hapo,
Alafu baada ya hapo Mahonda, mimi mume wangu alikuwa polisi, angekaa Mahonda. Sasa mume wangu hapo transfer akaja mjini na sisi tukaja zetu mjini. Akaenda Raha Leo, ile siku la Raha Leo pale akasoma pale. Tena pale akasoma mpaka kapasa, akaingia Lumumba pale akamaliza mpaka akamaliza.
Baada ya Lumumba na maendeleo yake, tusimulie kidogo.
Baada ya Lumumba tena ndo akatafutiwa kazi. Zamani Kituo KM, wizara ya fedha Kituo KM. Akaanza kufanya kazi pale. Kisha tena ndo akaolewa pale. Akaanza kuzaa mtoto wake wa kwanza. Mumewe alikuwa mwalimu, akaenda Pemba. Unajua mtoto akifika miaka 2 akiachishwa maziwa kibingi, nikamchukua mie nikabaki naye. Nikakaa naye, akaja kumzaa mtoto wa pili wanu yule. Kufika mwaka mmoja mamake akaenda kusoma Mzumbe, nikabaki naye wanu.
Bimgeni, tusimulie wakati huo anafanya kazi, ulikuwa unamuonaje tofauti na wengine? Na maana wakati huo wewe afadhali ulifanya kazi ya unesi, lakini mtoto wa kike alikuwa akae huko tu. Jitihada zake kwa namna gani alikuwa anapenya? Hebu tusimulie tu alivyokuwa anapenya, anakuja unamuona dogo wangu huyu.
Alikuwa mwenye, alikuwa jitihada nzuri. Yule pale alikaa na polisi na akilelewa kipolisi. Anamfahamu, hataki maswali. Kalelewa kipolisi basi kakulia vile vile.
Ameanza baraza la wawakilishi wakati huo, alikuja akakueleza au ulimshauri nini wakati huo?
Nilimwona vile mwenyewe alivyokuwa anafuatilia na nini, nikajua naweza. Kishapita sehemu nyingi za uongozi, kishakaa nyingi na akaenda vizuri, nikajua naweza tu.
Kwa hiyo Bimgeni ulifanya kazi sana ya kumtia moyo na kuambia usiku. Kuna mahali alikata tamaa akaja kwako mara kadhaa hivi, tusimulie hivi kwamba
Hajakata tamaa, alikuwa mwenyewe ndio vile ana hamu. Ana hamu. Kwa sababu alitoka hapo akasoma, akatoka akaenda Uingereza, akakaa akasoma, akarudi tena. Aliporudi huko ndo akaanza kuingia kwenye majimbo. Maana yake mwanzo ile tulijua tena, kwa sababu mwanzo ndo alianzia ubunge. Kwanza wa waziri, akaanzia ubunge kwenye majimbo. Kwa hiyo tukaona anaweza tu. Tuzidi kumwombea dua.
Tuambie kwa mara ya kwanza baada ya kuapishwa, anajua ni dada, akatoka pale. Baada ya hapo sasa umekutana naye, kwa namna gani ulimpongeza?
Alimpongeza tu.
Ulimwambia maneno gani? Tunataka tuyasikie hayo.
Nimwambia ndugu yangu umeshakuwa hivyo, Mungu atakujalia, atatupa uwezo, atakutilia wepesi kwenye kazi yako, na sisi tuko pamoja na wewe.